Course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. Bana, bado tuko na ule mwendelezo wa kupatia burudani wewe, as slogan yetu tunavyosema, furahia burudani. I hope una enjoy sana. Bana, niko na shabiki wa Yanga. Nakumbuka last time kabla VPN na nini tulipiga naye story mbili tatu kuhusiana na mwenendo wake wa timu ya Yanga, lakini pia akazungumzia upendo wake kwa mchezaji wa Yanga ambaye ni kipenzi cha mashabiki wengi, anaitwa Carlinhos. Jana tumeona Yanga imeshuka dimbani dhidi ya Simba Sports Club na matokeo yalikuwa ni 1-1, lakini kama mashabiki wa Yanga hivi wameumia kuna vitu vingi sana. Dongo yani, vipi?
Poa sana kabisa.
Shwari. Za siku mbili tatu hivi.
Nashukuru Mungu, Mungu anasaidia, uzima upo.
Bwana, mimi nataka kwanza tuanzie hapa bwana. Jana tunajua kuna kipute kilikuwa kinapigwa pale uwanja wa Mkapa, Simba dhidi ya Yanga. Lakini jana mashabiki wa Yanga kama hawajafurahishwa kabisa na matokeo. Ile sare walioipata Simba, watu kama watu wameumia, sijui na wewe ni mmoja wapo.
Ndiyo, niliumia sana kama shabiki wa Yanga. Unajua Yanga jana tulikuwa na mategemeo makubwa sana, kwa sababu mpaka dakika 80 na kidogo hivi tulikuwa tunaongeza sisi kwa goli moja, Simba walikuwa bila kabisa. Kwa hiyo nikajipa moyo kwamba sisi ni washindi wakubwa, lakini pale ilipotokea sare, kwa kweli niliumia vibaya mno, hata mechi tena nikaa sina ile hamu ya kuiangalia tena.
Mpira uliangalizia wapi jana?
Jana mpira niliangalia uwanja wa Taifa, pale uwanja wa Taifa.
Uwanja wa Taifa. Baada ya kufungwa lile goli na beki wa Simba Joash Onyango, ulijisikiaje pale?
Yani kwa mimi nilivyomuona yule baba, yani nitamani hata nimnyonge, maanake hata sijui hata nilikuwa naonaje onaje. Unajua ukiwa shabiki wa kitu fulani, basi unapofungwa, yani nilitoa kwanza machozi yani, kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea kama Onyango anaweza kushindana na sisi. Lakini nikajipa moyo kwamba sisi ndo washindi nambari moja. Lakini Onyango alipofunga, yani nilitamani nimvute, yani nimweke hata pembeni ili irudiwe tena ile mechi.
Jana kuna baadhi ya mashabiki wa Simba walishangilia sana baada ya kupata lile goli, kwa sababu ilikuwa dakika za mwishoni kabisa. Simba alikuwa ashalala. Tunaona mpira ulikuwa mzuri sana kwa timu zote. Simba alicheza vizuri, lakini Yanga alicheza vizuri. Kuna sehemu ambayo Yanga waliwashinda sana Simba. Kuna baadhi ya wachezaji jana walicheza vizuri sana. Unaonaje mwenendo wako wa timu dhidi ya kwenda kuchukua ubingwa?
Yani mimi naamini Yanga tunacheza vizuri na safari hii tumejipanga vizuri mno. Hata jana kwenye uwanja nahisi kama Simba walikuwa wanatetemeka hivi. Yani wanahisi kabisa sisi ndo mabingwa wao. Kwa hiyo hata walivyochukua wenyewe hawakuamini kama watatoa ile goli moja au tutafunga 1-1. Wao walijua sisi ndo washindi. Kwa sababu kwanza Yanga sasa hivi tunacheza vizuri, tunakuwa makini. Yani tuko kea na Simba. Kwa hiyo msimu unaokuja kwa kweli Simba sijui anasema nini.
Mashabiki wa Yanga wamekuwa tofauti kidogo. Tunaona kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga juzi walinunua Subaru Impreza kwa kumpatia mchezaji yoyote wa Yanga atakayefunga goli la pili baada ya goli la kwanza. Lakini kwa jana haikuwa hivyo. Pia mwanadada naye aliahidi bwana kwamba endapo Carlinhos atacheza mechi dhidi ya Simba akipata goli basi atampa gunia moja la mchele. Lakini jana Carlinhos hakutokea kabisa dimbani kutokana na majeraha kadhaa kadhaa hivi ambayo aliyapata mazoezini and of stuff like that. Lakini jana ulijisikiaje baada ya kuona ile line up afu Carlinhos hayupo kabisa kwenye kikosi cha kwanza?
Yani kwa kweli nilivyomuona Carlinhos hayupo kwanza niliumia sana, lakini mimi naomba, yani niliumia kwa mfano unapokuwa shabiki unamuona mtu fulani unayemshabikia hayupo, lazima utapata maumivu ya hapa na pale. Lakini pia siwezi kusema Carlinhos anapokuwa anakosekana kwamba Yanga ndo hawezi kucheza. Yani tunacheza vizuri na hata jana tulikuwa vizuri. Lakini tunaomba msimu unaokuja kwa Carlinhos awepo.
Mechi inayokuja.
Mechi inayokuja yani Carlinhos awepo, kwa sababu ni mtu ambaye kwa mambo yetu anakuwa anakea sana kwenye zile kona kona zetu zile. Kwa hiyo kwa jana nilifurahi kwa sababu wachezaji wote ni sawa tu. Mimi ni shabiki wa wachezaji wote na pia tulifanya vizuri sana. Kwa hiyo naomba dua, yani mechi inayokuja na hisi sisi ni mabingwa kabisa.
Jana baada ya mechi kuisha, kama unavyosema, kocha alilalamika sana alipokuwa akiongea na sisi waandishi wa habari. Na alimiss Carlinhos kama unavyomiss wewe. Nakumbuka mbele ya umati wa watu alisema hii mechi imeshindwa kuamuliwa mapema. Simba amepata goli kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji kama Carlinhos, Haruna Niyonzima wangekuwepo huenda Yanga ingescore mapema sana. Na wewe tunaona umekubaliana kabisa, unasema jana kuna vitu vilimismiss kwenye mambo ya kupiga kona na nini na nini. Hivi Simba si kwanza tunawaambiaje kabla hatujaendelea?
Sisi Simba hawezi kushindana na Yanga. Unajua Yanga ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sisi tutabaki kuwa Yanga. Unajua Yanga ni Yanga Afrika, eh? Kwa hiyo Simba hawezi kumshinda Yanga hata siku moja. Yaani tuseme tu tunawavumilia kwa sababu hata jana wenyewe waliona moto wetu. Hawakuamini kama tutafanya vile vitu. Kwa hiyo naamini kama wataletwa tena kwa mara ya pili, basi sisi yani Yanga sisi ndo baba lao.
Biashara zetu zinaenda, eh?
Kabisa zinaenda vizuri kabisa.
Mungu anasaidia sana.
Kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi.
Support ya mashabiki wa Yanga kuhusiana na biashara yetu imefikaje? Ikoje hiyo?
Sapoti ya yani tuseme mashabiki wa Yanga, yani tuseme mashabiki wangu au tuseme Tanzania nzima kuhusiana na biashara yangu inaendelea na namshukuru Mwenyezi Mungu. Napiga hatua. Unajua unapokuwa na biashara kila kitu lazima umtangulize Mungu kwanza, kwa sababu Mungu ndo anayeleta riziki. Kwa hiyo pia mashabiki wananisapoti kwa namna moja ama nyingine, na ni Watanzania wote wakiwemo mashabiki wa Simba, wa Yanga. Hatutojali kwamba huyu Yanga, huyu Simba, huyu nani.
Sisi watani? Si watani.
Ni kweli sisi ni watani wa jadi.
Yanga ni utani, eh?
Kwa hiyo mimi nashukuru wananisapoti. Wananisapoti kwa asilimia kubwa, na pia nashukuru sana, na pia namshukuru Mungu.
Gemu zinazokuja nafikiri kama tunaweza tukaenda mikoani hivi, kuna mechi kadhaa kadhaa hivi kama mikoani tunahusika tutaenda.
Yaani pale mimi sio wa kukosa kabisa. Yaani kama ni mkoa gani nipewe tu taarifa mapema. Yaani mimi ni Yanga damu. Kwa hiyo nahisi mkoa wowote ule Sofia hawezi akakosa kabisa, na nitakuwa Bennett na wao kabisa.
Sawa, kuna baadhi ya comment za mashabiki mimi nimesoma soma kwa sababu napendelea sana kusoma watu wameandika nini. Mimi naona watu wamekuita Sofia Yanga. Sasa sijui hilo jina tunakubaliana nalo au sijui kwanza ushawahi kulisikia.
Yaani hilo jina sijalifuatilia vizuri kwenye mtandao wa YouTube, lakini kama nikiitwa Sofia Yanga ni vizuri kabisa, kwa sababu mimi ni shabiki damu wa Yanga. Kwa hiyo wamenipa Sofia Yanga, yani wamenipa jina kubwa sana. Kwa hiyo siwezi kulikataa.
Bana, congratulations kwa wewe shabiki ambaye uliamua kumbless dada jina la Sofia Yanga. Asa leo mwenyewe kupitia DS Exclusive ya Duma TV anakuambia jina liko poa sana. Sasa unasubiri nini? Jipongeze na kinywaji chochote afu atakuja kulipa. Mimi nataka kwanza tuzungumzie kuhusu biashara. Hivi biashara ni ngumu?
Biashara ni ngumu kiasi chake, kwa sababu tunaangalia msimu huu kama hivi corona, mambo yamepita, uchaguzi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemchagua rais wetu vizuri, uchaguzi umeenda vizuri, tumeshukuru kwa hilo. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto, unajua huku tunakimbilia uchaguzi, huku tunawaza corona, huku tunawaza biashara, kwa hiyo vyote vilikuwa viendi kwa pamoja. Kwa hiyo tulikuwa tunapata watu kidogo, na hata tulivyokuwa tumepiga kura, mimi nilikuwa ni mmoja wapo wa kupiga kura. Kwa hiyo nilipiga kura na nikamchagua kuanzia diwani, rais, yani kila mtu nayempenda. Kwa hiyo baada ya kura tunaendelea na biashara, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Biashara zetu zinaenda vizuri. Sofia Yanga, kuna baadhi jana mashabiki walikuwa wanamlalamikia sana refa. Wanasema kwamba refa aliwabeba sana. Ile haikuwa penalty. Wewe ulikuwepo pale lakini
Nakwambiaje, sisi refa hajatubeba. Sisi tumejibeba wenyewe. Kusema refa katubeba itakuwa ni uongo, kwa sababu vile vitu walivyokuwa, unajua Simba mpaka walipanic. Unajua Simba ni wakubwa, lakini ilifika hatua mpaka wanapanic. Refa aliamua kama kile anachokiona. Mbona kote kulikuwa sawa sawa tu. Refa katubeba wapi? Na vitu vinaonekana kabisa.
unahisi kama wanatafuta sababu, eh?
Simba kila siku wanatutafutia sababu, kwa sababu ni watani wa jadi, inabidi tuvumiliane nao tu.
Unaishi nao.
Tunaishi nao, lakini sisi jana kwa mechi ya jana wao wenyewe Simba walishangaa. Si refa hakutubeba hata kidogo. Tulijibeba wenyewe, tulionyesha yani vile juhudi zetu sisi wenyewe kwamba kweli makosa tulifanya labda huko, lakini hapa tunaposogea tuko vizuri.
This time huko mshindi wa pili pale. Pale juu na Yanga iko nafasi ya pili, nafasi ya kwanza akiwa ni Azam, akiwa anamshinda Yanga point 1, lakini wewe unamshinda Simba point 4. Ni kitu kikubwa.
Sana, ni wanafurahi sana. Na sio pointi 4 tu, tutaongeza zitakuwa hata 10.
Kwa sababu tuko vizuri na tumejipanga. Kwa hiyo wasitegemee pointi 4 tu, yani wazidi kujipanga vizuri kwa sababu tunavokuja ni kwa tofauti. Yani Simba wajipange vizuri sana.
Sawa. Bana, mimi kwanza ni mmoja kati ya mtu ambaye naangalia peji yako ya Instagram. Kuna siku moja katika pitapita zangu nilipitaga bwana, nikakuta posti ya jamaa fulani hivi anaimba. Alikuwa anaimba nyimbo ya Mbosso. Sijui anaitwa nani yule kwanza.
Huyu anaitwa Pino, ni msanii wetu kutoka Mwanza, na ni kweli na mimi nilipita kwenye peji ya Instagram nikamuona kijana kabisa anaimba, kile anachokifanya kinatokea na kinavutia. Kwa hiyo baada ya kupita kwenye peji yake, sina ukubwa wa hivyo, nikasema hata mbona kaka anajituma, nini shida? Kwa hiyo nikampigia simu nikamuuliza, bwana kijana wetu uko wapi, unafanya nini? Akanielekeza yeye ni mtu wa Mwanza na hivyo, na akaomba bwana tuzidi kumsapoti. Anatokea Mwanza, jina lake ni Pino, na hapa nilipo niko naye nyumbani kwangu. Ni msanii mzuri mkali na analeta vitu vikali.
Bana, kama tunaweza tukamuona hivi director, tukimuona jamaa kutakuwa na kesi aina yoyote? Si fresh tu. Kama nilivyokuambia, nilipita kuna siku nimepita kwenye peji ya Mbosso hapa na pale, nikamkuta mwana bwana anaimba imba pale nini, nikaona da, sasa huyu mshikaji nitampataje? Lakini kwa sababu mambo yalikuwa mengi na kazi za hapa na pale, ikawa imepita hiyo. Baada ya kukutana na Sophia Yanga kwenye mechi kadhaa hivi uwanja wa Taifa, sasa hivi unaitwa uwanja Mkapa, akanigusia bwana, kuna nikakumbuka, nikamwambia jamani, kwa namtafuta sana. So leo tuko naye kupitia D Exclusive ya Duma TV. Brother, vipi?
Bwana fresh, mambo kama kawaida.
Kama kawa. You good?
I'm good.
Timu gani kwanza sisi tunashabikia?
Bwana mimi nipo Simba ise.
Sasa mbona kama hapo kuna kuwa na uhasimu, dada ya Simba, dada ya Yanga, kaka Simba. Sasa sijui inakuwaje, inakuwagaje kwanza hiyo?
Sisi tunaishi tu vizuri kwa sababu kuwa timu tofauti sio kwamba ni uadui, au sio bana? Ndio maana tukaitwa watani wa jadi. Mimi ni Simba, dadangu ipo Yanga. Afu kiroho safi.
Hivi pale Simba anapopata matokeo, pale Yanga anapopataga matokeo inakuwaje? Ndani yani. Au mmoja anapofungwa pale.
Tunachukulia poa. Kwa mfano kama jana tulikuwa wote nali uwanja wa Taifa jana. Tukacheki boli, matokeo yalivyopatikana kwamba tumetoka draw, wote tulichukulia kama ni mchezo kwa sababu mwisho wa siku lazima mshindi apatikane.
Kama dada angekufunga jana, unahisi hapa nyumbani pasingetosha?
Hapa ingekuwa hatari kaka. Hapa ingekuwa hatari. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu hata kwa draw ambayo tulipata jana yani. Ukizingatia na dakika zenyewe zilikuwa zishaishiria tukapata draw. Mimi nilishukuru Mungu sana hizo.
Ilikuwa kitu kikubwa.
Kitu kikubwa.
Bana, mimi mara kwanza nimekuona kwenye peji ya Mbosso. Ulikuwa unaimba nyimbo gani kwanza?
Mimi nilifanya art cover.
Atika.
Ya nilifanya cover ya art ile ya Mbosso.
Twenzetu kidogo, kuna watu wanasema sio yeye.
Nataka longa na wewe nikufunze mapenzi mwenzako nayajua. Nataka sema na wewe nikufunze mapenzi mimi ninayajua. Nipe nikubembeleze kama mtoto ng'ara kwa raha zako ujinenepe. Nikushike wewe pendo lisiteleze likagaragara kwa raha zako. Hivyo yani.
Bana, hiyo ni arte ya kwake Mbosso. Nilikuona amekupandisha pale mjini YouTube, ilikuwaje hiyo siku, hiyo moment baada ya kujikuta pale kwa Mbosso?
Bana nilikuwa surprised sana kwa sababu kipindi nina post kwa mara ya kwanza kwenye page yangu, nilipomtagi Mbosso nikataji karibia crew nzima ya WCB na Mondi akiwemo.
Na Mondi.
Sikutegemea kwamba angeiona na akaichukulia kwa ukubwa kiasi kile, kwa sababu aliniposti more than 2 times. Aliniposti mara tatu.
Kabisa.
Aliniposti mara tatu. Aliniposti siku ya kwanza nilifurahi kinoma yani. Siku hiyo nakumbuka nilikuwa kwenye daladala natoka town naenda maskani.
Wapi hiyo? Da?
Hiyo Mwanza hiyo. Washikaji zangu wakawa wamenipigia, "Oya, Mbosso bana amekuposti huku."
Wewe mwenyewe ulikuwa hujui kwanza.
Nilikuwa sijui kwa sababu niliposti ilikuwa ni asubuhi kwenye saa 1 hivi. Alafu Mbosso akaja kuposti kwenye saa 4 hivi. Kwa hiyo muda wote huo nilikuwa nimesikilizia saa 2, saa 3. Nika give up, nikasema labda hata iona.
Hata hiyo na mambo mengi.
Mambo kibao, tag ni nyingi, yule ni star. Lakini mwisho siku akawa ameiona na akaichukulia kwa ukubwa kwa sababu tulifanya cover ile Watu wengi, si ndio? Lakini mwisho wa siku mimi ndo nikaonekana nimefanya kitu kizuri zaidi, akaniposti zaidi ya mara mbili kuonyesha kabisa kwamba ame appreciate kitu nilichokifanya.
Kupostiwa na Mbosso pale, kuna kitu chochote kiliongezeka kwenye muziki wetu?
Yeah, iliniongezea kitu kikubwa sana kwa sababu kama unavyojua mimi sina fan base ya kutosha kiasi kwamba nikiposti kitu watu wengi wakione. Kwa hiyo baada ya Mbosso kukiposti watu zaidi ya 20,000 walikiona kwa muda mchache. Kwa hiyo watu wengi waliniona. Alafu pia hata kama asingenitagi kwamba watu ya alinitagi.
Alikutagi, lakini
Hata kama ingetokea asingenitagi ingekuwa ni nzuri tu, kwa sababu mwisho wa siku watu wangekuwa washanijua kwamba huyu alifanya hii cover anaitwa Pino Voice. Yeah, wangeingia hata YouTube wakanisearch na nini, mwisho wa siku wakakutana na cover yangu. Yeah.
kazi zingine tushai kufanya, au si kazi ya kwanza tumefanya cover tu?
Kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni inaitwa Asante.
Ya lini?
Hiyo ina kama mwaka sasa hivi.
Eba tupe kidogo tusikie radha ya mwakani inakuwaje.
Hisia zangu za moyo nisipozitoa nitakuwa kama mchoyo kwako. Ebu jitazame kwa kioo kisha unieleze mpi usokuwa nacho baby. Hata msamaha hufai, ninayoyafanya unayajua ila hata hujali. Yeah.
Bana, inaitwa nini? Asante. Ngoma kali sana. Mimi sijaisikia tu, lakini nikisikiza melody najua hapa kuna msanii. Tumejipangaje? Kuja kufanya vizuri na sisi kwenye game ya Bongo Flava.
Mimi nachoamini kuhusiana na swala la muziki, silaha kubwa ya msanii ni kuwa na audio nyingi. Yeah. Kwa mimi kitu ambacho nafanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba sipungukiwi audio, kila siku na rekodi ili mwisho wa siku nisije nika disappoint watu ambao wamenishika mkono kama Sofia Mchelebo pamoja na my brother Amri the Business. Umeona? Kwa mimi silaha yangu kubwa ni kurekodi nyimbo nzuri kila siku ili mwisho wa siku wawe proud na mimi kwamba support kitu ambacho kinaonyesha effort pia. Yeah.
Hivi Amri ana mchango mkubwa kwenye muziki wako, eh?
Amri ana mchango mkubwa sana. Ukimtoa dada Sofia Mchelebomba, Amri ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuniona katika social media, katika Instagram page yangu. Alafu baadaye akaja akanitafuta, akaniambia kijana, unaonekana una kipaji. Uko hapa hapa Dar? Nikamwambia hapana, mimi niko Mwanza. Umeona? Akawa ameniambia kwamba ngoja siku mbili tatu hizi hapa nitakutumia hela, utachukua gari utakuja Dar, alafu tutaangalia tunafanya kitu gani.
Ilikuwa moment kubwa.
Ilikuwa ni moment kubwa sana kwa sababu nimekaa kama mwaka hivi mimi kwenye mainstream ya kwenye industry ya muziki sina muda mrefu sana, nimeanza kama 2018. Kwa kuanzia nimeanza mpaka huu hapa ni mwaka wa pili, nilikuwa bado sijapata mtu ambaye alikuwa ameshakiamini kipaji changu kiasi hicho. Umeona, kwa kitendo chake cha kuniambia nije huku hivi ambapo nimefikia kwake nikakutanishwa na Sofia Mchelebomba ambao ndo sasa hivi na stay hapa, ninaishi kama nipo nyumbani.
Kuna shida yoyote?
Hakuna shida yoyote, umeona. Walikuwa ni watu ambao wanifahamu, nilikuwa siwafahamu. Kwa nikaona ni kitu kikubwa sana. Umeona? Yeah.
Mimi bana nataka nimalizane bwana na Sofia ili siku Jumapili yetu ende vizuri kabisa. Bana Sofia, hivi kupitia kazi yetu ya mchele, kuuza mchele, hivi ndo tunafanya mambo yote kusimamia, kwanza kusaidia watu kwenye vipaji vyao tofauti tofauti kama huu muziki, lakini na hiyo ndo inatufanya tunasafiri mikoani.
Ni kweli kabisa, kupitia biashara yangu ya mchele ndo inayonisapoti kwa sapoti wadogo zangu, sio Pino Voice tu, yani mtu wowote mimi hata kama awe na shida ya aina yoyote, sio kwamba kwa sababu Pino ni msanii basi ndo maana nasapotiwa na Sofia. Mimi hata kama mtu akinifuata hivi direct, mimi ni yatima, sijui, mimi na huruma sana. Yaani na huruma toka nazaliwa na hisi nizaliwa nayo. Kwa hiyo katika kusaidia watu Kwangu nahisi ndo kama Mungu ananipa mafanikio yangu, kwa sababu toka nimeanza kusaidia watu namshukuru Mwenyezi Mungu. Sikuwahi kulala njaa, sikuwahi kuwaza chochote. Nashukuru Mungu na pia wazee wananisapoti. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini mchele wangu ndo kigezo kikubwa, kile ninachokipata ndo hicho kinanisapoti.
Basi na sisi tukikuombea dua Mwenyezi Mungu akazidi kuongezea zaidi kile ulichonacho kikapanda zaidi, itakuwa poa sana.
Yaani nitawashukuru sana kwa sababu mkizidi kuniombea dua na mimi nikazidi kuwasapoti wengine. Kuna watu wengi wanataka sapoti, kuna watoto yatima, kuna wengine wazazi hawana.
Timu yako pia.
Kuna timu yangu ya Yanga, wote tunahitaji sapoti. Kwa hiyo katika kunisapoti kwao mimi nikapata kidogo, na mimi ndo kuwasapoti wao wakapata na wao kupitia Sofia Mchele Bomba.
Bana, maswali mawili kama hivi ya mwisho hivi, Pino Voice unamuona wapi baada ya miaka mitatu, miwili au mmoja?
Pino Voice baada ya huko mbeleni, huyu atakuja kuwa superstar. Lakini mimi katika superstar wake pia namuomba Mungu asimsahau na yule alomsaidia kufika pale malengo yake. Kwa hiyo sio tena nimekuwa superstar mi basi tena, aangalie vile wakina Diamond wanavyowasapoti maskini, walemavu. Mbosso anaweza akaenda Mombasa, ni mtu mzuri, akawasapoti wazee endapo kama unaumwa. Kwa hiyo mimi pia namshauri afike level ya Diamond au level ya mtu wowote, lakini asisahau maskini, asisahau walemavu, asisahau wazee wake, asisahau wale walomuongoza.
Tatizo kubwa ni kujisahau.
Tatizo kubwa wasanii wanajisahau sana. Unajua tena hapa mi tena Pino Voice niko YouTube, atasahau kila kitu kiloshanielewa. Lakini sasa katika Mungu, Mungu ana kitu kimoja. Anapokupa anakupa kwa majaribio. Kwa hiyo kama wewe Mungu atakupa kweli na ukakifanyia kile cha umuhimu kama Mungu alichokupa, basi wewe kila siku utakuwa ni wa mafanikio. Ushanifahamu? Kwa hiyo mimi naomba afike mbali, aonekane na kina Diamond, aonekane na kina Mbosso, watu wa Wasafi, wakina Rayvanny, nani wakina dada zetu Queen Darleen na watu wengine, lakini asijisahau. Hata kama kile atakipata kidogo, awaone watoto yatima, kuna mama wajane, kuna walemavu ambao hawana ishu yote mjini, kuna ombaomba hawana macho. Kwa hiyo unapokuwa kile unachokipata labda kikubwa ukampa yule maskini kidogo, basi we Mungu kila siku utakuwa ni wa mafanikio. Kwa sababu hata unaona viongozi wetu pia wanasapoti maskini, wanasapoti wajane, wanasapoti watu walioonewa. Kwa nini wanasapoti? Kwa sababu wanajua mchango wa wale watu.
Bana, mimi nafikiri Pino atakuwa ameelewa zaidi. Dada kaongea kwa uchungu mkubwa. Endapo labda ikitokea, you never know, leo na kesho iwezekane siku yake ya kuwa Diamond Platnumz ni kesho. So dada amemuhusia sana Pino Voice asijisahau, aendelee kusaidia watu wengine kama wasanii wakubwa ambavyo wanafanya. Bana, Sofia Mchele Bomba, lakini pia Sofia Yanga, neno la mwisho kwa wapenzi wa klabu ya Yanga, sisi tunawaambia nini?
Mimi naambia Yanga nawapenda sana, na mzigo wetu umeuona. Huu ni mzigo wetu, ni mchele wetu mzuri kabisa. Kwa yule anayehitaji kunisapoti, mchele unapatikana kwenye vipakti kama hivi. Hii ni kilo 5, kuna kilo 10, kuna kilo 2, kuna kilo 1, yani mpaka kilo 20, 50. Kwa hiyo pia wazidi kutusapoti ili Yanga tufike mbali, lazima tusapotiane. Hakuna kitu kinachoenda tu hivi bila sapoti ya watu wote.
Hii kilo ngapi?
Hii ni kilo 5. Hii ni kilo 5. Kwa hiyo pia wazidi kunisapoti sana Sofia Mchele Bomba Instagram, lakini kwa Facebook natumia Sofia Saidi. Mimi nawapenda sana wana Yanga na pia nawapenda watu wote, sio Yanga tu.
DX Cross.